Jamani, hapa ilipofikia watu wazima, tafuteni mahali mkae, mwache mkeka ukaliwe na watoto. Nyinyi magogo pia mwayaeza, manake dunia mwaijua ino. Kupata boyfriend chunare mtu ankwenda, mimi na wewe hatuongei, unkwenda paka mfata boyfriend yangu, kwani mimi sijui nini, kwani sijui nini? Tabia gani hizo jamani? Umemnunulia kweli chunare iPhone hii hapa, hii hapa mama, iPhone 13 Pro Max ndio ikuzuzue wenzangu anunuliwa mandege. iPhone 13 ikufanye paka ukamfate mtu wa mtu, uende ukamsakame na makomenti na mani, mtu mwenyewe hakujui, wataka ujifanye wamjua. Hata kama una uswahili ndugu yangu, huo ni ushamba. Oshinare sijui nini, oshinare wengine pia ni wallahi, mimi sitasema mengi. Sina mengi ya kusema, video naiposti, wowote aliyemtext naiposti. Sitawafungulia mpaka kule ndani watu waone mliwa text nini yani, lakini nini naiposti, watu wajue which kind of a person you guys you are. Mtu mzima kisoda, mtu mzima kisoda tena cha zamani Coca-Cola, usoka ukatafuta mahali ukaangalia umri wako unapoelekea, sio watu wazima wengine wanakwenda kumtext, watoto wadogo mnautafuta ukimwi pia mnakwenda kumtext. Kama ukipewa magonjwa, kuna gonoria sugu zisizoisha, unakwenda text mume wa mtu kabisa. Ukirogwa, nkikuroga, ankisema naenda kwa mganga Amali, ankwenda kunipa dawa gani hizi ninakwenda kuzichukua kwa mganga Amali kabisa. Na yeye nyenye mwamjua mganga yule zake zatoka Ukambani. Ninakwenda kukutia ugonjwa wa matako, wakaa wewe. Wakaa. Mimi si mchambaji, sipendi mambo ya Kiswahili, lakini Uswahili nyinyi pia acheni. Tabia mbaya tu. Ya nini basi nioneshe watu hivi, uso wa posti hawa? Ugomvi mimi na wewe nao, wa mtu wangu amtextia nini? Mtu wangu mimi wamtextia nini? Wamtextia nini mpaka yua kushangaa? Yua kushangaa jamani. Kasi aibu nini? Mimi sitaki content kupitia jina lako kwa sababu mimi mwenyewe content zangu akilini ninazo kibao. Kibao. Usochukua simu ukaenda kuiseti kwenye ring light ukafanya Amanda ukatikisha titi, wewe yako ya kutafutiana na watu tu. Tafutana maneno tu. Una kazi ukafanya? Ama tukupe kazi sisi watu yafike mahali mpaka TikTok watoto kwa watoto tukoseane heshima, mtu mzima kwa mtoto tukoseane heshima, mdogo kwa mkubwa akoseane heshima. Mwataka hapo? Wataka hivyo? Swali wallahi, saa 10 kamili video na iposti walomtext. Kama wewe ulimtumia hai mtu unkwenda kumtext mwanamume wangu eti haya nilipie pesa ya rent yangu, lipia rent, kesho kutwa unkwenda kumroga ankuingia kwenye hapo alipopalipia rent kwenye chumba chako anlala, alafu akulipie rent wewe na yeye mwajua na nini? Si utafutie mashangazi zako na wajomba mwakalishe kwenye mkutano, ujenge nyumba yako udongo, ulipie rent na mtu wangu yua kulala. Yua kulala. Oh, mimi hapa nina biashara yangu ya viazi, nataka unipe mkopo, biashara ikipanda naja kukulipa pesa zako. Alikwambia yule yuachezesha chama cha kukopesha watu na kwenda kwa kuchukua na pesa za juu ni nani? Unifanya pia na kwenda mambo ya kwa. Jamani, fanyeni adabu. Fanyeni adabu. Utoto ukikufika, utoto chezea visoda, utu uzima ukikufika kaa chini uangalie mvi wako utaunyoa ama utauacha uzeke nao. Upo. Sina shari na wewe, kiki pia sizitaki, lakini fanya adabu, fanyeni adabu wana TikTok. Shari na wewe sina, ugomvi na wewe pia sitaki, manake hujanizaa sikujui unijui na hatujuani. Neno la kwenda kusema wanijua nikome sana tena, nikome unishikishe sana. Mtu wangu wangu mimi chunare upo. Hata kama niko vipi, yeye mwenyewe aniona kivingine, hajaniona kama ulivyoniona wewe. Upo. Achana na mimi, achana na mimi. Mwanambuzi wewe, usiokula nyasi wataka utiliwe papa na sima. Pumbavu mmoja wewe.
Hata mimi ambao navaa Crocs. Sieri mimi ambao navaa Crocs. Wajua bei ya Crocs wewe? Wajua bei ya Crocs? Scheiße. Idiot. Mbwa hii takataka. Unshinda kwenu wafikiri utatushinda sisi? Sisi tutakupa madrama, we mwenyewe utakaa hivi utakuwa walia. Akutengeneze kichwa mwanzo hizo nyele. Shenzi wewe. Mimi sasa niwe hapa eti naongea kuhusu Okaka. Who's Okaka in my... Ye ni nani? We ndo.
Mshamba wa waume, you date, yani hiyo inaonyesha hauna hata heshima, inaonyesha hauna heshima. Okaka came to me the first time, akaniuliza kuhusu wewe, nikamwambia mimi siingilili hizo mambo. Hiyo last time alivyokuja ulinisikia mimi hata nikikwambia, kwani mi mpimp? Mwanzo ninakosa mtu wa kumpimpia wewe chokora hii, mpaka mwende mkaombe mawigi. Mi natembea na wigi hata lengine ili hapa kwenye kipochi, natoa moja moja nkivaa. Watakashindana na mimi, tafuteni maisha. Nyi mkiwa wajanja, angalieni maisha yenu. Kama maisha ya Digida hamuyawezi hata kidogo. Mkiwa wajanja, angalieni lenu. Kama ni mimi, no way, no way. Hiyo nyele mwanzo fumua, tengeneza, then kama dress me. Na usini address na hizi wigi ambazo zauzwa siku hizi, wigi za 4,000, wigi za 5,000. I don't do such wigs, motherfucker. I don't do such wigs. Mimi wig zangu ni 50K, 30K kwenda mbele. I don't do such. Siko kwenye masemi human. We umezoea kunyonya vinembe, wafikiri utanyonya kila mtu kinestembe. Nestenda kamnyoa stonye mama stako ustumbwa estewe takata staka. Okaka ana nini? Ati sasa yani oh my God, we msichana hata sijui ni mwandazimu. Lack of respect. You date every man. You date every man. It means you are very desperate indeed. Very desperate. Wewe mtoto wewe. Wewe. Wewe mtoto wewe.
Wanasema Jumapili kwa maharagwe, Jumamosi ya jioni.
Wewe. Wewe na mimi. Wewe chungana sana na mimi my friend. Hizi kiki zako za mitandao katafute mtu, mimi nikome. Mbwa mmoja wewe uliokosa makao, idiot. Wakalikoni alafu waja kuniaddress yani wamwadress nani?
Basi
Wamwadress nani?
vile 35.
Nani wamwadress? Na huyo mbwa wako mmoja mwenye kusema nzaa mtoto yuko incubator, kumbe kibuyu mimba, pesa za watu zampeleka mbio. Muna uchungu, muna uchungu sana. Oh my God. Ni sasa muona kila mtu kama nyinyi. Marafiki mwalala leo leo, huyu alale na huyu, kesho alale na huyu, yote mwataka nini? iPhone. Njooni wanunulie iPhone kama 10, kumanna zenu msitie tuuni, sizae. Mbwa wewe, takataka uliokosa makao. Mimi niko mimi another level.
Maliza wewe mbona?
Usinifananishe
Umeanza.
na wewe. Ununuliwe viatu mwanzo, wache kuvaa vile viatu vya 300 kwa Odense.
Twamaliza.
Uenda airport na viatu gani vile? Si bora mimi mwenye kuvaa Crocs 6,000 original Crocs. Airport na viatu gani vile? Kwanza huko bwibwi la kwanza alokufanya ukapewa nani kwa Turea kama si mimi?
Ndambira.
Alokupeleka kwa Turea mtu wa kwanza ukavaa ile nguo nani? Mwanzo ungejua we nsago, hata ungejua we nsago pia singelikupeleka kwa Turea. Turea mwenyewe akuogopa na wale watoto wake pale. Aona ghafla Kiswahili cheza badilika, ghafla net. Na ngoja nifungue kazi yangu kesho, nilishe machokora ndo tuifungue pale. Wataka shindana na mimi. Oh, maati bikra, bikra gani? Bikra gani? Hana hata heshima kwao. Nyi mwabebwa na ma iPhone. Hatubebwi na iPhone, si twabebwa na roho. Alafu wewe usijifananishe na mtoto wangu, stupid shaize. We mwanamke katika wanawake, ushamwona mtoto wangu akija kwenye mitandao na wanaume wa kila aina eh? Ushaona mtoto wangu akija kwa mitandao na wanaume wa kila aina? We kwa mtoto wangu we bado nkiatu. Hiyo sura yako, hiyo sura yako, hiyo sura hiyo hiyo ambao hiyo, you know my girl, you know my girl very well. Msijitie pia pressure mukitafuta kiki na jina la Digida. Never. Mi nitawapa. Hey, yani nyinyi hamujui mwadili na nani. Ngojeni mmeze hizi dawa niongeze damu alafu muwape drama. Alivyokuwa akija akinywa supu ya pweza pale akinipigia simu akija, ulikuwa huko wewe na sura yako hiyo kaa mbele ilodungwa nkijiti. Very desperate. Kama kweli olewa, tujue you are a lady enough. Si eti kila mwanamume Waona kila kitu content, kila kitu content. Mshamba alikoni. Ndakatafute mume akufumue. Si nimeposti katika Mama Taifa. Ile ambayo nimeongea na yeye nimepost. Hata sikumtaja. Namwambia tu ndugu yangu hapa watu pressure. Alafu nikamwambia chi, ye mwenyewe chi to the world. Sikutaja yoyote. Watakashindana na mimi. Oh, hauwezi ingia msichana wangu. Go Google my girl. Alafu uje ukae hapa uanze kuniaddress. Mbwa hii takataka uliokosa makao, ulali hata mahali pa IC. Kitanda chenyewe godoro lenyewe mpewa na afande magodoro. Waja kumwaddress nani? Mi nione uwivu na iPhone ya na iPhone mbili. iPhone mbili juzi nimeongeza Samsung Fold. Juu nimeona iPhone pia watu wengi wanatumia. Yeah, let me change. Mi nimwone wivu na iPhone yanihusia nini? Juu najua Okaka hawezi nunua. I know that guy cannot buy. Ukimwambia tu supu ya pweza 400 yualalamika. Itakuja kuwa iPhone. Alafu mimi hainihusu hata akapewa nini, it's none of my fucking business. Yeah. Yani mimi in short, kama nyinyi sisi twaletewa kwenye meza.
Mama, Mama, Mama. But Mama, I still I have a bag.
Wait, she mommy will come. She will open her room. You'll get your suitcase.
But call him.
I'll call her, no problem, okay? Hatoka nje. Kwanza huko buibui la kwanza alokufanya ukapewa nani kwa Turea kama si mimi? Alokupeleka kwa Turea mtu wa kwanza ukavaa ile nguo nani? Mwanzo ngejua we nsago, hata ngejua we nsago pia singelikupeleka kwa Turea. Turea mwenyewe akuogopa na wale watoto wake pale. Aona ghafla Kiswahili cheza badilika, ghafla network. Wewe mwanzo unilipe pesa zangu za keki. Keki yangu ile ambayo ilikuja kwako ni 10,000. Nilipe pesa zangu za keki. Mbwa mmoja wewe. Shenzi wewe uliokosa makao. We unanikanyaga, we unanijua, mi hata sijakutaja. Watafuta kiki na mimi. Mtoto wangu mambo mengine Chunare. We utajifananisha we na mtoto wangu? Una wazimu wewe. Eh? We uko dunia gani na mwanangu yuko dunia gani? Wajua wewe mwanangu yuko dunia gani? Ushamuona hapa kwa mitandao akiombaomba? Ushamuona mwanangu hapa kwa mitandao akiombaomba? Kibuyu mimba kile mwadanganywa mtoto anzaliwa. Hasa mimi nikae hapa eti nampigania ukaka. Kambo sina mwanamume. Na nisha mwenyewe fresh sasa unajua tena. For the mambo wewe ukikaa mwanadamu wewe jicho linkutoka nembe la mtu uko hivi. Nestembe, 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 wajitia lana hata kupata mume pia kukuoa pia upati. Watu watakashindana na mimi. Mbwa mmoja we bado wakaa kwenu. Tafuta maisha Chunare. Chunare tafuta maisha. Nakwambia ukweli, tafuta maisha. Mimi huniezi hata robo, yani hata robo ya robo. Fikiria Zubel Khumar. Mambo mawili tofauti my friend. We una watoto wewe, umelea? Shenzi we, ilikuwa nkuweke karibu na kujuaje? Wanangu hawa shenzi wewe. Nkuweke karibu nkufanyeje mimi? Mimi mwenyewe nakuogopa. Anytime, oh, we hucha. Mavideo yote yale ninayoyaona yako. Mwanangu mwenyewe. Liana wangu, kila mtu aliye na wake. Hakuna, kila mtu aliye na wake. Kila mtu aliye na wake. Ya nembe, si tukikaa twafikiria maisha. Nikifika nyumbani mzee wangu yuko na mheshimu. Wewe mi si sago kama huyo mwenzako. Mwanzo mi siongei na masago. Munia.
Wewe unifuata mimi amali Mume wangu hapa nikuja mleta, nikwenda kunyonyesha mtoto wangu incubator, namleta kazini port, ndio maana nafunga gari hapa. Mko Kenya Port Authority, nikaa hapa. Namleta mume wangu kazini, natoka hospitalini nikunyonyesha mtoto wangu incubator, ndio nirudi hapa. Mala ya mtaa mbebe, ukija hapa tap tap the screen, send roses, send gift. Uliniona lini nikisema watu send gift hapa? Niliona wapi? Nani ambaye siyojua mala kuna magari? Who doesn't know that I have? Hata huyo mfaume mwenyewe mtalaka mwenyewe anajua niko na ofisi ya magari. Gari ninayoendesha mimi hapa si kama yako box body iliyozeeka iko na kutu kibao. Shenzi ni mwenye sura smart na mwenye haga, at least ukikitia kidole kinatia kidole mali pazuri. Nyinyi malesbian, nyinyi matako yako flat, tumbo karai, amfanani, sura mbovu, munanuka. Na nyinyi mnakwenda kuwanyonya hao vinembe vyao wenyewe vichafu, na nyinyi pia nyinyi pia pesa zitawatawala. Dero uliotambia Chunare jana ni dhera langu. Dero uliomchambia thank you. Dero uliomchambia Chunare jana ni dhera langu digida kata. Nilikuja na madhera 10, ukanipokonya madhera mawili. Mpenzi, nikamnulia mamako madera. Digida, what the hell you are speaking about? I bite mamako madera 4. What the hell you are? Na wewe kunileta leta kwako ulikuwa unataka Abdulswamad anipe pesa uzile wewe na kikakuramba. Sonko akaingilia katikati nikatumiwa pesa na Abdulswamad. Yeah. Acha kuingilia watoto wa watu mwanamke, kila siku ni wewe tu. Wewe mwenyewe unatoka hospitali juzi, una ugonjwa wa moyo, una ugonjwa wa kifafa, una ugonjwa wa pressure, una ugonjwa wa sukari, mguu nusu mkati ko. Na bado waja hapa una nguvu ya kuongea na watu. Si Mwenyezi Mungu angekuchukua hiyo juzi wakati ko kama mwanamke kweli, mbona uliweka maskari kule joto aje kukuona? Wewe ulibebwa na ndugu yangu na hujui nani aliku.